Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wenzangu, wapenzi wangu wa kaswida, ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, kwa Uislamu. Uislamu ni neema kubwa sana kwa ziada ya riziki, na mimi ni miongoni mwa watu waja wanaomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko hai, sijafa. Allah bado ameniweka katika ulimwengu huu, bado naendelea, lakini kujiandaa na safari ni jambo la msingi sana na ni jambo la muhimu.
Naongea maneno haya leo tarehe 30.
Asanteni. Tuombe uzima na afya na salama na husnul khatima.
Taja tarehe ya leo. Taja tarehe ya leo.
Leo tarehe 30 mwezi wa 12, kuna siku moja tu iingie mwaka 2019.
12 mwaka 2000.
Nasema maneno haya ni leo, sio kama nimerekodi miaka 5 iliyopita, la, niko hai.
Na hizi taarifa kwamba wewe umekufa zina muda gani?
Shukrani. Zina miaka mingi sana, nakumbuka toka 2013.
Ushawahi kuzikanusha wapi na wapi?
Niwahi kuzikanusha kwa miradi hayo basi na mtu mmoja mmoja, kwa wale wanaoniona na watu ambao wengine wanatafuta tafuta, watu mmoja mmoja sana, sio officially.
Na kwa sababu gani hizi tuhuma zilitokea? Hizi tuhuma kwa sababu gani zilitokea?
Sijui kuanzia ni wapi, wengine kuna visa vingi ambavyo vinahusishwa na hicho kitu. Kwa hiyo sijajua nani hasa alianzisha. Facebook imejaa, Instagram, YouTube kidogo mtu unaweza kuuliza wewe unasikia umekufa, lakini ukimwambia akaunti yangu anakataa, anasema labda sio huyo mwingine, lakini nasema mimi naitwa Arafa Sanjari, YouTube Arafa Sanjari, Instagram utaona official, basi Facebook sipo.
Ukiachana na hilo, huu mwaka unaokuja unategemea kuandalilia nini watu?
Sasa hivi nimeamka, ni kama vile nilisinzia kweli, ni kama nilikuwa baina hayai wal maut. Sasa hivi nahisi kama niko hai, niko hai.
Kwa hiyo watu wategemea kupata nini?
Kwa hiyo wapate kasida mpya nzuri sana, na kipindi ambacho niko kimya ndio kipindi ambacho nilikuwa najifunza mambo mengi kuhusiana na tafnia hiyo ya kasida na uimbaji. Kwa hiyo karibuni sana.